Watu wanne wamehukumiwa kifungo cha maisha na wengine watatu wakihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kukutwa na makosa ya kubaka watoto wenye umri wa miaka 4 na 9 mkoani Tanga. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Desemba 19, 2024, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amesema kesi hizo zilifikishwa mahakamani kwa kipindi cha mwezi Novemba hadi Desemba mwaka huu na watuhumiwa wanne wamehukumiwa vifungo vya maisha na wengine watatu wakihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela.
Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine, ambapo kwa kesi ambazo tulifikisha mahakamani tumeweza kupata mafanikio, ambapo baadhi ya watuhumiwa wamekamatwa na wamepatikana na hatia na kupata vifungo kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Mwamini Ezekiel Mgeja, miaka 32, mkulima na mkazi wa Kilindi Asili, amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kumbaka mtoto wake wa kambo mwenye umri wa miaka 9. Wa pili ni Jonathan Alfani, miaka 38, mkulima mkazi wa Gombero Kilindi, amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 4. Wa tatu ni Rajabu Juma, miaka 25, mkulima na mkazi wa Kilindi, amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 17. Wa nne ni Salumu Riziki almaarufu Guzo na Athmani Salum Juma wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha na miaka 20 jela kwa kosa la kumiliki silaha kinyume cha sheria. Watano Richard Kayango Shelukindo almaarufu Dudubaya, miaka 45, mkulima na mkazi wa Kwaludege Handeni, amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumlawiti mtoto wa miaka 5. Wa sita Mansuri Omari, miaka 19, mkulima mkazi wa kijiji cha kwa Kibuyu Pangani, amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 16.
Katika tukio lingine, Kamanda Mchunguzi amesema wamefanikiwa kuwakamata watu watano kwa makosa ya wizi kwa njia ya mtandao ambao kwa nyakati tofauti katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo jijini Dar es Salaam na Masasi mkoani Mtwara baada ya kujifanya mawakala wa kujitegemea.
Ambao ni Saidi Amili ambaye ana miaka 21, mkazi wa Kimara Dar es Salaam, Athmani Amili Athmani miaka 24, mkazi wa Mbezi Mwisho Dar es Salaam, Brian Martina Mayunga almaarufu Festo Madenge miaka 26, mkazi wa Mombasa Ukoka Dar es Salaam, na huyu wakala James John Nathaniel miaka 24, mkazi wa Kitunda Dar es Salaam, na Peter Michael Babuya miaka 20, huyu ni mkazi wa Arusha, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu AIIA.
Lakini pia amesema kwa kipindi cha kuanzia Novemba mwaka huu hadi Desemba 18, jeshi la polisi mkoa wa Tanga katika operesheni ya kuimarisha doria na misako limefanikiwa kukamata watuhumiwa 95 wakiwa na makosa mbalimbali.
Tumefanya doria na misako mbalimbali na kufanikiwa kukamata watuhumiwa 95 wakiwemo katika makosa ya uvunjaji, kujeruhi, uhamiaji haramu na kupatikana madawa ya kulevya. Katika kudhibiti madawa ya kulevya kwa kipindi cha miezi miwili kuanzia Novemba hadi Desemba, tumefanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya mirungi kilo 529.45, bangi kilo 563, pombe ya moshi lita 176.5. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linatoa onyo kali wananchi wote wanaojihusisha na makosa ya jinai na makosa ya kimtandao kuwa hawataachwa salama bila kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Operesheni hizi zitaendelea ili kuhakikisha wahalifu wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Kwa upande wa makosa ya usalama barabarani, madereva 56 wameondolewa madaraja yao na kufungiwa leseni zao za udereva kwa muda kutokana na makosa mbalimbali ya usalama la barabarani, na wengine wamelipa faini mahakamani kwa makosa ya ukiukaji wa sheria za usalama barabarani.
Kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Tanga, Rajabu Athumani, Mwananchi Digital.